Hello, karibu katika Life Wisdom Series. Moja ya kitu muhimu sana kwenye maisha yako ni kuwa bora katika kazi au kitu unachokifanya. Na ili uwe bora, kuna vitu vitano ambavyo lazima uvijenge, uvifuatilie na uvisimamie kwa muda mrefu kwenye maisha yako ili viweze kukupa matokeo. Watu wengi unaowaona wamekuwa bora kwenye sanaa, kwenye taaluma zao, kwenye biashara, wengi wamezingatia hivi vitu na vimewatoa na kuwasogeza hatua nyingine. Na wewe pia ni muhimu sasa, kama una sehemu ya kuandika, jaribu kukaa chini kuandika au note sehemu, uone kipi unakosa kati ya hivi nitakavyovitaja vitano, na ili ujue utapangaje na utavifanyaje kazi kwenye maisha yako. Cha kwanza, gundua kitu kinaitwa core genius. Kwa gundua core genius yako, hii ndio hatua ya kwanza kabisa. Core genius ni eneo fulani au aina fulani ya uwezo ambao unao na unakupa matokeo makubwa kuliko uwezo mwingine wote. Kwa mujibu wa mtaalamu wa uongozi John Maxwell, anasema kwamba 75% ya maisha yako unatakiwa utumie kwenye eneo la uwezo wako, tunaita strength zone. Alafu 20% utumie kwenye eneo linaitwa growth zone, eneo la kujikuza. Alafu 5% tu ndio utumie kwenye eneo la weakness zone au eneo la udhaifu. Kinyume chake, watu wengi sana huwa wanatumia muda wao mwingi kwenye ile 5% ya udhaifu wao. Unachotakiwa kujua ni kwamba ni ngumu sana kubadilisha udhaifu wako kuwa nguvu yako, na ni ngumu sana kumshinda mtu kwenye nguvu yake wakati wewe umetumia udhaifu wako kuifanya nguvu katika eneo hilo. Kwa hiyo kila unachofanya kuna watu walishafanya au kuna watu tayari wanafanya. Sasa ili uweze kufanikiwa kwa haraka, tafuta kwa bidii na kwa haraka sana kugundua nguvu yako ya tofauti katika kile unachokifanya. Nguvu yako unajua inaweza ikawa pengine kwenye ubunifu wa mambo yako, inaweza ikawa kwenye uandishi, inaweza ikawa kwenye staili ya uongeaji, inaweza ikawa kwenye mambo mbalimbali. Usijaribu hata siku moja kutoka kwenye core genius yako, kwa sababu utajipoteza kwenye game, utaondoka kabisa. Hata kama unaona kwamba ni kitu ambacho wengine wanakifanya au wengine ni rahisi. Kwa hiyo cha kwanza ni kujua core genius yako. Na tafiti nyingi zimeshafanyika, zimeonekana kwamba watu waliofanikiwa ni wale ambao wamekaa katika core genius yao. Na mmoja wa watu waliofanya hii anaitwa Howard Gardner, mwaka 1983 aligundua kitu kinaitwa the multiple framework of intelligence, kwamba kila mtu duniani ni genius kwa namna fulani, isipokuwa tu ule mfumo wa shule unavyotufundisha umetufanya wengine waonekane kama hawana akili, kwa sababu mfumo wa shule haupimi kila aina ya genius, unapima aina chache sana za genius. Katika aina 9 za genius ambazo ziko ndani ya mwanadamu, mfumo wa shule unapima aina 2. Kwa hiyo kama zile 2 zinazopimwa ya kwako haipo, utamaliza shule ukionekana una akili. Ndio maana unakuta kuna watu wanafeli shule lakini wanafaulu kwenye mambo ya kawaida na maisha mengine ya mtaani. Ndio maana mwanafalsafa mmoja nafikiri Albert Einstein kama sijakosea, aliwahi kusema kwamba ukimhukumu samaki kwa uwezo wake wa kupanda juu ya mti, samaki ataishi maisha yake yote akiamini hana akili. Lakini ni kwamba sababu ni kwamba umempima kwa kipimo ambacho sio sahihi. Kwa hiyo na wewe pia tafuta kujua core genius yako. Na kuna kitabu ambacho kimewasaidia watu wengi sana nacho ambacho kinaitwa The Core Genius, gundua uwezo wako wa kipekee. Ningekushauri sana sana upate hichi kitabu ambacho naamini kitakusaidia sana. Kuna nambari pale mwishoni nitazisema, unaweza ukazitumia pia zikakusaidia kupata hicho kitabu, ili usije ukagundua unapoteza muda mwingi kwenye maisha yako kufanya vitu ambavyo hukutakiwa kuvifanya kabisa. Nimeshakutana na watu baada ya kusoma hichi kitabu wanasema natamani ningejijua miaka 10 au 20 iliyopita ningefanya kitu sahihi. Kuna mwanafunzi wangu mmoja pia nilifanya naye exclusive mentorship program. Baadaye akabadilisha biashara ambayo ilikuwa inastawi kubwa alikuwa anaifanya, akabadilisha kabisa, akaanza kufanya kitu kingine na amekuwa na mafanikio makubwa kwenye kitu cha pili baada tu ya kugundua core genius yake. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue core genius yako ni ipi. Unaweza kukitafuta baadaye, nitasema nambari za simu ili uweze kukipata. Cha pili, wekeza katika skills muhimu. Unajua, wekeza kwenye ujuzi, kwa sababu kila ulichoamua kukifanya kuna ujuzi muhimu ambao unahitajika. Pata muda utafute na ujue kwamba ili nifanikiwe kwenye biashara natakiwa niwe na ujuzi gani, ili nifanikiwe kwenye sanaa ya uimbaji natakiwa niwe na ujuzi gani. Jua huo ujuzi na anza kutumia muda kuwekeza kwenye huo ujuzi wote, ujuzi wote muhimu kwenye maisha yako. Jitahidi kila siku ya maisha yako upate maarifa mapya ya kukuongezea katika eneo lako. Moja ya formula muhimu sana nilijifunza ni ya Malcolm Gladwell ya kitabu cha The Outliers, kwamba unahitaji masaa 10,000 kuwa bora katika unachokifanya.
Masaa 10,000 ni wastani wa kutumia dakika 90 kila siku kujifunza kitu katika eneo moja kwa muda wa siku 90, kwa muda wa miaka 5, samahani. Kwa muda wa miaka 5. Kwa kila siku unatenga dakika 90, saa 1.5. Unajifunza kwenye jambo fulani moja tu kwa muda wa miaka 5 mfululizo, utakuwa umetimiza masaa 10,000 na utakuwa umekuwa mtaalamu. Siku moja nilikuwa namsikia mtu mmoja, mzazi mmoja alikuwa anasema alikuwa anamtaka kumfundisha mtoto wake violin akiwa na miaka michache sana. Kwa hiyo alijifunza tangu akiwa na miaka 11. Sasa hizi ana miaka zaidi ya 30 na kitu, ndio amekuwa mtaalamu. Kwa maana yake chochote unachokiona watu wengine wanakifanya, unaweza ukiwaangalia wakikifanya unaona kama ni kirahisi, lakini usichojua ni kwamba wamewekeza. Wewe kwa mfano leo, kila siku ya maisha yako yanapopita, unawekeza ujuzi kwenye eneo gani linalokusogeza au linalokujenga kuwa mtaalamu katika eneo. Kumbuka, usipojijengea uwezo na ujuzi kwenye eneo fulani kwa muda mrefu, utabaki kuwa mtu wa kawaida. Na watu wa wastani hawana nafasi huku duniani kufanya mambo makubwa na kuwa bora katika wanachokifanya. Cha tatu ni kwamba anza na fursa ambayo unayo. Anza na fursa iliyopo. Mwaka 2000 nilianza kupata wazo la kuandika vitabu na watu ili waweze kusoma. Sasa akili yangu ya kwanza ikawa kwamba niombe nafasi kwenye jarida la shule wakati huo ili nipewe ukurasa niweze kuandika. Sasa kwa sababu hakuna aliyewahi kuona kazi yangu, sikupewa nafasi kwenye jarida la shule. Kwa nilichoamua kufanya, nikaamua kuwa naandika kwenye karatasi zile nyeupe za A4 kila Jumatatu, afu naanza kuzigawa darasani. Na nakumbuka no topic yangu ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Who is to be Blamed, ya nani wa kulaumiwa, ambao ililenga kuwafanya watu wajibike kuhusiana na maisha yao. Kwa hiyo kuchukua muda sana, watu wakaanza kuzipenda kazi zangu na nikaanza kuwa nazibandika pale notice board, na baadaye jarida lile ambalo walikuwa wanalitoa pale shuleni wakanipa nafasi niweze pia kupata nafasi ya kuwa naandika na linatoka pale kwenye notice board kwenye ubao kila Jumatatu. Hivyo ndivyo safari yangu ya uandishi ilivyokuwa imeanza. Kwa hiyo usiwe kila siku unasema kwamba sina fursa, nasubiri fursa fulani kubwa. Hapana, usisubiri nafasi kubwa zaidi, anza na kile ambacho kinawezekana. Nilipokuwa nataka kuanza kuongea kama hivi, nakumbuka speech yangu ya kwanza nilirekodi kwa simu nikiwa natoka lecture room darasani, nikiwa chuoni naenda bwenini, nikarekodi speech yangu kama dakika 5 hivi, na nilipoenda kumsikiliza mtu mmoja akafurahi, akaniambia ni nzuri sana. Sikumwambia ni mimi. Aliposema hii nzuri ndo nikamwambia bwana huyo ni mimi sasa. Maana wakati mwingine unaweza ukamwambia mtu afa akakuponda mpaka ukakata tamaa. Kwa hiyo nilificha mwanzoni. Baadaye akaniambia kwa nini usirefushe? Kwa hiyo ikawa nasubiri usiku watu wakiwa wamelala, roommate kama unavyojua vyuo vyetu tunalala wengi wengi kule ndani. Kwa hiyo nikawa nasubiri wakiwa wamelala usiku, mimi naamka naanza kurekodi. Kumbuka wakati hizi sound application au voice application zilikuwa chache sana. Kuna wakati nakumbuka ulikuwa unarekodi dakika 15 afu unakosea. Huwezi kuedit, inabidi urudi tena uanze upya tena. Hivyo ndivyo safari yangu ambavyo ilianza. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba jaribu kuangalia mazingira yako yaliyopo na wewe unaweza ukaanza kitu gani. Cha nne, jifunze kwa waliotangulia. Kwa maneno mengine, tafuta mwalimu wako. Pamoja na kwamba Cristiano Ronaldo na Lionel Messi wamefanikiwa kuwa wachezaji bora kabisa ulimwenguni wa mpira wa miguu na wamepata tuzo nyingi sana kwenye eneo hilo, lakini cha ajabu ni kwamba bado wana walimu, yani wana makocha. Unaweza kuwa na kipaji kizuri au una uwezo wa kipekee, lakini kama hutakuwa tayari kujifunza kwa waliotangulia ama kuwa chini ya uangalizi wa watu fulani, hutafika mbali sana. Nilipotaka kufanya kazi Umoja wa Mataifa, nilitafuta watu wawili wa kunilea katika eneo hilo, na walinisaidia sana ndoto yangu mpaka ikaja ikafanikiwa. Na muda wote niliofanya pale ulikuwa ni wa mafanikio, na mpaka nilipoondoka na kustaafu kwa hiari. Lakini nilipotaka kujiajiri pia katika field ya sasa hivi ninayofanya, niliwatafuta maguru pia kwenye hilo eneo na nikapata mwongozo wao, nikauliza maswali na bado naendelea kujifunza kupitia kwao. Na hata sasa kuna watu wengi ambao najifunza kupitia kwao ndani na nje ya nchi pia. Ni muhimu kwamba siku unadhani kwamba umefika, unatakiwa ukumbuke hilo. Ukidhani kwamba umefika, ujue ndio mwanzo wa anguko lako. So katika mkakati wako wa mwaka huu, jitahidi sana kujiuliza na kupangilia, unataka kujifunza kwa nani, kwa muda gani. Kujifunza kwingine kutahitaji gharama, utalipa ada, mwingine utasafiri, mwingine utahudhuria semina, lakini kwa vyovyote vile nyingine utahitaji utumie muda wako. Mwingine atakwambia njoo leo, utamuona kesho, lakini kwa vyovyote vile kiu yako ya kujifunza inatakiwa iwe kubwa kuliko haraka yako ya kukata tamaa katika kitu unachokitafuta. Na tano na ya mwisho, ukitaka kuwa bora uwe na focus. Kwa mujibu wa mwalimu wa mafanikio anaitwa Tony Robbins, watu wengi wanafeli sio kwa sababu hawana uwezo mkubwa, bali ni kwa sababu hawajengi uwezo wa hali ya juu na ulio bora katika kitu kimoja. Yani kuna kitu kinaitwa mastery. Yani kama vile akili yao inatapatapa kila mahali. Unajua katika ulimwengu wa sasa, mwanadamu wa kawaida kila siku anapokea taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vyenye ukubwa sawasawa na GB 34 kwa siku. Yaani maana yake ukiweka taarifa za ukubwa huu kila siku kwenye kompyuta yako ya kawaida, si unajua kwamba itakuwa inajaa baada ya wiki. Kwa hiyo kwa siku mtu wa kawaida katika ulimwengu wa sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii labda TV, Instagram, Facebook, YouTube, Billboard, maredio, kila kitu, anaweza kusoma na kusikia takriban maneno 105,000. Hii ni kwa mujibu wa utafiti wa chuo kikuu cha California, San Diego. Lakini hata hivyo ukiangalia uwezo wa ubongo wako unagundua kwamba hauwezi kutumia taarifa hizo zote. Hivyo sehemu ya kwanza ya kuwa na focus ili utimize malengo yako ni kuhakikisha kwamba unadhibiti taarifa zinazoingia kwenye ufahamu wako kupitia masikio au kupitia macho yako. Usipofanya hivyo utajikuta unabebeshwa taarifa nyingi sana ambazo hazina msaada, zinakuingizia hisia hasi na mwisho wa siku zinakufanya upotee na uwe mtu ambaye hauna mwelekeo. Kwa hiyo ni muhimu sana kudhibiti aina ya taarifa ambazo zinakuja kwenye akili yako. Unaweza ukapata vitabu ambavyo nimevisema, ikiwemo kile kitabu ambacho nimekisema cha Core Genius, ni cha Kiswahili, kugundua uwezo wako wa kipekee ambao kimewasaidia watu wengi. Na hiki unaweza kusoma level zote. Kama una mtoto unaweza ukampaka ukamsaidia akakipata akakisoma. Kinaweza kumueleza mapema kabisa akajua anaweza kuwa nani, kwa sababu kinamfanya ajichunguza, anajua uwezo wake, afu kinapendekeza pia taaluma gani zinaweza zikamfanya akafanikiwa zaidi. Lakini hata kama ni mtu mzima hujachelewa pia, kama nilivyotoa ushuhuda, kuna watu ambao wamekisoma wakiwa watu wazima na kimewasaidia. Wakati mwingine inawezekana isiwe kuacha kabisa unachokifanya, lakini ikawa ni ku streamline, kufanya uwe na focus zaidi na kujua ufanyeje na kwa namna gani. Kwa hiyo ili ukipate, unaweza ukatumia nambari 0762 31 2171, 0762 312171. Usisahau kushare hiki ulichojifunza na mtu mwingine, atakushukuru pia, na kinaweza ikawa kina msaada mkubwa sana katika maisha yake. See you at the top.